Huyu kapata bahati.
Nani faza?
Huyu Ngwendu ana bahati.
Ah, Kingwendu.
Huyu ana bahati.
Ah.
Bahati yenyewe asubuhi kakuta ile mambo
Bado. Alafu mimi pale nilikuwa na mind sema nilikuwa bado sijapiga mambo yangu, si unajua?
hayako levo. Sema nini?
Eh.
Huyu Kingwendu
Wewe faza kama vipi wewe mchane?
Kingwendu huyu nampika supu.
Mimi nakuachia kibishi, nimalizana naye kibishi.
Kingwendu kanyamaza huyu mimi nitaicho.
Shafahamu. Ana huyo yumo vontani sema anakaza tu, si unajua, anajua sasa hivi namba zimekuja vibaya.
Siza ngwambie.
Eh.
Huyu achana naye tuwezetu.
Kweli nimekuelewa.
Sasa tukirudi come back, hiyo ndo noma.
Nimekuelewa faza.
Yaani hiyo ndo vunja mwaka.
Nimekusoma faza. Ishara yako nimeisoma faza.
Sasa baba, kilichobakia hapa ni shughuli ya kujitwika.
Shughuli isha. Shughuli isha faza. Ah, taratibu faza, taratibu. Taratibu mzee, bingwa taratibu.
Baba wewe.
Maana sasa faza cha msingi mchane, mchane kishenzi huyo, mchane kishenzi.
Mimi sababu mimi nakujua. We mwanga we, salama yako huyu kaja asimekuta kwa ajaliwa vizuri.
Mchane.
We mwanga we. Mchawi. Achana naye wewe. Achana naye hayupo.
Tuachane naye. Tuachane naye kibishi.
Ole ole wako, ole wako.
Mwambie asikatize anga zetu, asikatize. Tunaenda kuanzisha maskani mpya.
Anakwambia Zedi usikatishe. Zedi anakwambia
Yaani tunaanzisha faza taratibu, faza, faza taratibu, faza taratibu, faza.
baba leke sawa Zedi nalo. Siza we kamanda beba hii.
Mbebe na ya kukubali.
Wewe si brigedia. We brigedia.
Tulia show, tulia show.
Umeona?
Yes.
Sema nini mna vile vizabu zabu vya bimazafu humo.
Umwe.
Sende kuviuza.
Fresh twenzetu haina shida.
Huyo mwache. Huyo mwache.
Hata fresh tu kila safi.
Yesu mjanja.
Tuona hapa nani?
Yesu mjanja.
Fresh.
Sasa mshua, yani pale sehemu tulofikia pale. Yani mimi nawaza mshua isije kuwa kama yale yalojitokezea kule.
Ya Kingwendu.
Kwa tujipange mapema.
Yale atokee hii. We kuhusu pale sisi tushatulia. Sawa?
Ndio.
Cha msingi wewe zidisha bidii ya kukaa. Bali tupange jinsi gani ya kuendeleza maisha yetu. Kwa sababu mimi kule ninapokaa, nilipokuwa nakaa kule, nilikuwa ndo na dili za ule mzee shamba shamba nini, napiga dili kule napata hela. Kitanangi Kingwendu kenda kutia fitina, hatima yake kanifukuza yeye kwake na ule mzee naye kanambia asipige tena kazi.
Da kakustopisha.
Sasa nitaishi vipi?
Da mchizi roba kishenzi yani.
Cha msingi chengine ninachokwambia, wewe mwanangu ndo unakaba.
Ndio.
Sasa unaonaje na mimi ukanishirikisha kwenye hizo kazi zako za kukabakaba
Yaani uje huku kwenye ukabaki. Da, mshua sema nini?
huko huko?
Huku kiumani ujue mshua, alafu kitu kimoja. Yaani mshua ninavyokuona sasa hivi, yaani hivyo ulivyo sasa hivi, huwezi kuja kule kwa sababu kuregerege kidogo. Kule kunatakiwa dua. Yaani kule kila hatua dua ni urembi yani.
Kila hatua dua ndio.
Unanifahamu kutana tofauti tofauti. Sema wewe kausha katika ile issue.
Lakini nini bwana, nimepata wazo mwanangu.
Ndio.
Bibi yako alikuwa mganga, kwani mimi sio mganga
Unataka uwe mganga.
kabisa.
Mshua sema tu nataka uwe mganga, nataka uwe mwizi wa uganga.
Ndio hivyo. Sasa uganga gani?
Sasa naambia nataka niwe tapeli kwenye uganga, niwatapeli watu.
Brigedia umeshtuka, umeshtuka. Mimi nataka ni muhuni tu fulani hivi.
Muoni fulani. Da.
Sema nini? Tunajipanga, tunatafuta vidude dude vile, maradhi yote natibu. Hapo mimi nitakuwa nina mpango sasa mchaka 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 wa kuitafuta dawa ya corona.
Ndio. Yaani wewe mwenyewe mshua utapiga hela.
Mimi mwenyewe na mwanangu hapo nitapiga hela kweli hapo.
Mshua ni da, kitu usiseme.
Sema nini? Hizo issue kujipanga, tafuta eneo fresh.
Fresh kiroho safi sana tu.
Au vipi? Sasa una tajero hapo kwanza nikapata mambo yangu kidogo hapo. Oya, unazingua mwanangu.
Da, mshua nini jero? Mshua sina hapa sasa hivi, yani makavu ndo nataka nende zangu mitapo kamkabe mtu.
Sasa unakaba wewe unakaba miti bwana.
Fresh tu unapakazia yani sio poa mzee baba ni kama vipi nasi katafuta si mwanaume bana, wewe si wa kiume mzee unazingua.
Wewe unakaba miti, unakaba ukuta. Wewe unaniambia mimi ngatafute nini bwana wewe umekaa unaniambia unakaba. Unakaba viguzo au vipi una hela?
Fresh tu. Juzi nimekutoa ni kwa fresh dua. Leo sio tu dua au sio?
Wana kila hatua dua.
Fresh sana tu mwanangu.
Jitahidi kuzingatia masharti niliyokuambia, sawa? Saa ngapi nimekwambia? Saa 9 alfajiri. 9 alfajiri.
Haya, asante.
Haya.
Aha. Mganga. Mke wangu.
Oh.
Hapa ndio pa mganga Kibacha. Unsikia? Ukisikia mganga Kibacha ndio huyu. Sasa vile ile shida yetu ile hapa itatatuka tu.
Kwa kila kitu kitakuwa sawa.
Hapa kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu mganga huyo ndio mganga mkubwa kwenye eneo hili. Unaona? Mganga.
Pita, pita. Kaa kitako.
Haya. Sasa mganga, si tuna shida. Kunsikia?
Mganga, tuna shida. Nina shoga yangu nimesoma naye. Lakini ametuzidi kipesa, nimeishi naye. Sasa nataka nipate pesa mara mbili yake. Nataka tumzidi na si au vipi?
Ndivyo.
Ndio hivyo he. Kuna mtunke kansoma naye huyo. Kantuzidi mali. Juzi kantupita na gari mbio kali pale.
Ngoja ni
Tena na nyumba yeye.
sasa mimi nitawaita watu wazima. Kwanza mwangalie, ndio
Ha! Ndio huyo huyo.
huyu ndiye
Aswa ndo yeye.
ndio yeye. Haya. Sasa huyu nyota yake kali, mwanga wa nyota yake mkali. Kwa hiyo umesababisha nyota yenu kaimeza. Yaani nyinyi na mngechelewa kidogo tu.
Unaona?
Yaani mngechelewa kidogo tu kuja hapa, basi mngejikuta hata hilo banda mnalolalia pia hamna tena, mchongo wa moto.
Lengeungua moto. Lengeungua moto. Yaonesha nyota ncha tu. Ala nyota za wenziwe.
Sasa ngoja ni watu wazima ili tuweze kuweka mambo sawa hapa tayari.
Haya.
Ati pole pole na utamba mtango, pole pole na utamba mtango, pole pole na utamba mtango, pole pole. Salam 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 salam.
Alaiku, alaiku.
Eleza shida yenu.
Na shoga yangu nimesoma naye, lakini amenishinda kimali, pia kiuwezo na kipesa.
Ndio. Sasa
Sasa nataka tupate pesa mara mbili yake.
yaani akipata 100,000 nyinyi mpate 200,000,
Aha.
Ndio.
akipata 2 mpate 4, yaani mpate mali mara mbili yake.
Aha. Aha.
Ndio.
Nimefanikiwa, nimefanikiwa, lakini kuna sharti moja, kuna sharti moja.
Tupe.
Inabidi nipate kiungo chake kimoja cha mwili, kiungo chake kimoja cha mwili kije hapa. Nitoe kiungo gani?
Sasa mke wangu, huyu mbora tumtofiwe jicho. Unaona? Maana tukimtofiwa jicho atakuwa hapati kuziendesha zile malize. Unaona?
Sawa, itakuwa sawa mama.
Sasa nganga, huyu mtofiwe jicho moja. Unaona?
Sawa sawa, inawezekana.
Mtofiwe jicho moja.
Huyu hapa ni jicho hii hapa, yote miwili naiona. Kwa hiyo nimtofewe jicho moja, ila nikimtofewa jicho moja, kwa vile nyinyi nataka mali mara mbili yake, nikimtofewa jicho moja, nyinyi ni watoe macho mawili.
Ah, sasa nitoe jicho moja.
Kwa hiyo ukimtofia moja, utofia na mawili.
Ndio.
Sasa nganga, ngojea kwanza.
Wacha nimchofue.
Mimi naona hilo halina tatizo. Unaona?
Ndio.
Kwa vile shogeni huyu, basi huyu mtofiwe moja, huyu mtofiwe haya mawili.
Hapana, amna, huyu ndo atoke macho mawili sababu huyu mimi ndo kaleta hapa.
Ngojea. Sikiliza mke wangu, kubali wewe kutoka haya macho mawili.
Wewe ndo utoke macho mawili.
Ngojea. Kwa sababu ukitoka haya macho wewe, mali tukizipata, mie kama nchoni nitakupeleka, kama gari nitakuendeshea. Na hizi mali nitaziendesha mie. Mtoe nganga macho huyu.
Sawa sawa.
Huyu ndo atoke macho eti. Mimi siwezi nikatoka
Mtoe macho mawili.
Sikiliza mke wangu, sikiliza kwanza mke
sababu wewe ndo ulete hapa, mimi siwezi kutoka macho.
Sasa subiri.
wangu nikwambie. Huyu wewe ukikubali kutolewa macho na yeye hana jicho, unaona?
Zile mali za kwetu mimi napata naziendesha, na wewe nakupeleka chooni nakupeleka kila pahali.
Amna mume wangu. Mimi siwezi kutoka macho eti wewe ndio umeleta huku, basi wewe ndio utoke macho. Mganga huyu ndio atoke macho, huyu ndio atoke macho eti.
Utoke wewe macho. Huyu nitoe macho.
Mimi siwezi kutoka macho. Wewe ndio utoke macho maana ndio umeleta huku nimekupitia.
Mganga, nitoe huyu macho.
Mume wangu toka wewe macho. Toka wewe.
Macho utolewe wewe mawili, mimi si nitakuendesha.
Mimi macho sitoki. Mimi huku ni kwangu, jua ndio umeleta. Kwa hiyo ndio utoke macho mawili mume wangu, mimi nitakufanyia kila kitu.
Macho utolewe wewe kwa sababu hospitali nitakupeleka mie na gari nitakuendeshea mie na mali hizi naziendesha mie, wewe kubali utolewe hayo macho.
Utole, sikia mume wangu. Mume wangu. Mume wangu toka wewe macho mawili, nitakufanyia kila kitu, nitakufulia, nitakupikia, nitakukogesha, ni kila kitu nitakufanyia. Mume wangu toka wewe.
Mie yangu nayataka.
Na mimi pia kwangu nayataka mume wangu.
Sikiliza.
Sikiliza nganga, nitoe huyo macho mawili.
Mganga mtoe huyu.
Sawa, sikilizeni. Kwa mganga Kibacha hakuna kukataa masharti. Mazali mliyakubali.
Mtoe huyu.
Natoa macho
Mume wangu.
Macho ya nitoe huyu.
yako mawili.
Hapana.